Nimezungumza kwenye kitabu kiko hapo kinaitwa Mishkatul Masabihi au Bukhari kwa ushahidi wa ndani juzuu ya 9. Kwa hiyo Wafilisti ni kabila ambalo leo limepotea duniani, haliko. Lilipotelea wapi? Lilipotea baada ya utawala wa Omar bin Khattab ule mwaka wa 600 alipovamia mji wa Yerusalemu akauteka. Kuna Muislamu mmoja ambaye alikuwa ni mfuasi wa Muhammad, alivamia Jerusalem akaicapture, wakachukua Jerusalemu, wakapata Waroma ndio wanatawala. Unajua Waroma pia walikuwa wameshika Jerusalemu. Waroma ni makafiri pia. Walishika Jerusalemu na wakabadilisha jina la Jerusalem wakaliita Judea Capitolia. Lakini baada ya Waislamu kuvamia jina likarudi Jerusalem. Alafu wakaoana na Wafilisti walikuwa wanaishi pale Jerusalem. Hiyo ni historia ukisoma. Baada ya kuona na Wafilisti wakawapa jina la Palestine. Kwa Palestine ikawa wameishi pia, wakawa ni dini yao, wakaingiana na mila za Kiarabu, wakawa leo ndio Wafilisti wa Palestina ambao wanapambana na Wayahudi. Wamesahau ardhi si yao, wao wenyewe ni wavamizi. Unajua kuna watu wanasahau. Kuna watu ambao wanaweza wakaishi mahali miaka 100 wakasahau ile ardhi ilikuwa na mwenyewe. Ni sawa na Wapalestina. Yale makao kulingana na ushahidi wa Biblia na ramani, Mungu anasema hiyo ardhi si yao. Ardhi ni ya Wayahudi kulingana na ushahidi wa Biblia. Kwa Wayahudi leo duniani sisi tunasema wanapigania haki zao, maana Mungu amethibitisha kwamba mji wa Yerusalemu na vitongoji vyake mpaka Gaza ni sehemu ya Wayahudi. Wafilisti walikuwa kule kando karibu na bahari, mahali kunaitwa Ashdod. Samueli wa kwanza kusoma 5:1, wakiwa wanaabudu Mungu ambaye anaitwa Dagoni. Huo ndio ushahidi tunao leo hii. Lakini leo unakuta kuna mgogoro baina ya Mpalestina na Myahudi. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi walipofukuzwa, waliporudi walikuta watu occupation imeendelea, kuna watu wanakalia ardhi yao na kukalia ardhi yao wakadhani kwamba hiyo ardhi ndiyo yao, lakini tunawakumbusheni hiyo ardhi si yao, ni ya Wayahudi. Sawa na Kenya. Kenya leo kuna watu walitokea hapa katika mji wa Pwani, vijana wakasema Pwani si Kenya, si mnakumbuka? Hii ilitokana na shida moja ililetwa na jamaa mmoja alikuwa anatoka Zanzibar na ni Mwarabu kutoka Yemen, sultani ambaye alikuwa alihamia nchi ya Zanzibar kwa sababu ya biashara ya kuuza pembe za ndovu. Na alipohamia hapo alisikia kwamba kule nchi ya Zanzibar kuna biashara ya kuuza Waafrika weusi wenye sura mbaya mbaya na wamekula vizuri wanafanya kazi. Inaitwa slave trade. Kwa hiyo wakaja kununua watu, wanunua watu na wanauza slave, maana wazungu walifika mahali wakachoka nayo biashara. Kwa hiyo yeye alikuja kufanya biashara ya pembe za ndovu pale Zanzibar na akaendelea na akatawala pale, akawa ni mtawala wa Zanzibar. Utawala wake akanyosha mkono ukashuka ukapanda juu kutoka Zanzibar mpaka pale pwani ya Kenya panaitwa Mombasa. Ndio maana leo utawala huo wa sultani uliendelea ukaendelea Mombasa mpaka watu wakaja wakadhani kwamba sultani ndiye mwenye mmiliki halali wa mji wa pwani, kwa sababu walikuwa wameweka mkataba kwenye UN kwamba hiyo pwani ni yake, ulikuwa umesaidiwa sahihi na yeye pamoja na aliyekuwa rais wa kwanza wa jamhuri Kenyatta. Lakini kwa sababu watu wanasahau historia, pwani ilikuwa ya sultani. Sultani alikuwa ni mvamizi, tena alikuwa ni mwanaharamu aliyekuwa amekuja kuuza watu na pembe za ndovu, ndiye akachukua mji wa pwani na pale juu. Leo watu wanapigana pwani si Kenya, lakini hawajui pwani ilikuwa si ya sultani. Sultani ni mvamizi, kwa sababu kabla ya mvamizi kuja kulikuwa na wenyeji wanaishi pale ambao walikuwa ni Mijikenda, leo ni kabila Wadigo, Waduruma na wengine wale sawa na Makonde, wote walikuwa wanaishi. Kwa hiyo pwani ilikuwa ni yao kabla ya mvamizi kuingia. Hawa ni watu ambao wamesahau historia yao. Kwa hiyo leo tulikuwa tunazungumzia habari ya vitabu, kwa nini viko kwenye meza. Kwa kando na hiyo, baada ya watu kusahau historia zao, ndio leo makazi ya watu wengi wamesahau pia vile vile imani yao ya kwanza iko wapi? Ni wapi haswa mahali pa kwenda kukaa na kumiliki? Watu wamesahau. Tulikuwa tunaendelea na mada ya vitabu. Vile vile kwenye meza tumebeba kitabu cha watu ambao si rahisi hata kwa barua muandike hakuji. Dini yake hawezi kukuhubiria. Mwafrika hatakiwi katika dini yake. Hawa ni watu ambao wanaitwa ni watu dini ambao unajua Hinduism. Ukiangalia Hinduism geographically maana yake ni mtu ambaye anaishi katika ardhi ya India. Lakini Hinduism pia ni dini ambao wanasema ina miaka zaidi ya 6,000.
Niko salama. Hapa kuna sehemu ambayo kuna watu
Tuna kitabu chao kimoja ambacho kinaitwa Inue Juu mwalimu wangu.
Unaona ile ya kule town hiyo line ukiteremka hivi.
Hicho ndicho kitabu. Unajua wana vitabu wamegawanya sehemu nne. Kuna zile Upanishad, kuna Gita, kuna Ramayana na kadhalika. Hivi vitabu ni vitabu ambavyo vimekuja kwa ajili ya kuweka giza kwa dunia, kwa sababu ndani yake vinatangaza miungu.
Hii sehemu inaitwa sasa tunaelekea pikipiki ya lake inakuja hapa. Oh, hapa panaitwa Railways.
Wanasema Mungu ana uwezo wa kujiincarnate akawa nyoka, mende na chochote.
Railways. Unawambia kwa police station, mwambie tu Railways police station.
Kwa sababu wanasema Mungu kama vile alijifananisha kuwa na mwili wa Yesu, pia anaweza akajigeuza akawa miti, akawa parare, Mungu akawa kunguru.
Ulete kwa mkutano iko hapo.
Kwa hiyo unaweza kuwa unatembea ukafinya mende, kumbe umekanyaga Mungu, ukapata dhambi. Kulingana na vitabu vimeandikwa hapo.
Ndani yake vinaelezea pia habari nyingi kuhusu falme na tawala ambazo walikuwa wanapigania mamlaka. Kwa mfano, kuna Mungu Ramayana ambaye siku moja mke wake alikuja akaibwa, akachukuliwa mateka. Yaani mke wa Mungu anaibwa, anapotea, Mungu anapigana vita kumkomboa mke wake baadaye. Ni vitabu vya historia ambavyo wenyewe hawako na pia vile vile tunawahitaji kwenye uzima, maana bila hiyo hawezi. Unajua Asia yote, Asia ukisoma Matendo 19, mwalimu, hebu nipe habari zao. 19 Matendo aya yake 27. Asia tangu zamani walikuwa ni watu ambao hawako katika njia ya kweli, walikuwa na miungu yao Asia, Wafilisti. Mungu wa kweli alikuwa tu anapatikana Yerusalemu, mpaka wa Samaria, wa Moabi, Moab ambao leo ni wale Jordani kule mfalme. Twende
19.
27 Matendo.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi.
Aha. Kwa kuna hekalu la Mungu mpe ambaye jina lake inaitwa Artemi. Aha.
Endelea kusema hivi: kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu.
Asia. Naam. Basi, kwa hiyo Asia yote wana miungu ambayo si ya kweli. Wiki iliyopita nilikuwa Bungoma, nikaona kuna Wahindi walikuwa wanafungua supermarket, lakini ndani yake hapo chini sherehe ilikuwa inafanya mwalimu wangu ni sherehe ya kuhuzunisha, ni sherehe ya kutukuza sanamu, miungu na matambiko. Hiyo nakuja kununua wanunue kisawasawa. Ndio maana hawa ni watu ambao wameitwa tangu zamani wachomaji ubani. Ukisoma Maombolezo 4:14 kuna ubani. Unajua kuna watu ambao kabla hajafungua biashara lazima achome ubani. Hii ubani ina maana yake. Kwa sababu ubani inatumia kwanza ni ishara kwanza ambayo majini wanapenda sana. Majini wanapenda ubani. Kwa sababu kuna ubani yenye kukaribisha majini, kuna ubani ambayo inafunguliwa harufu nzuri ya biashara. Ndio unaona muhindi ukienda kwake na kupasiri. Wewe mtu wa kwanza kuingia baada ya kufungua, hata ukipiga bei ya chini atakazana lazima akupe, kwa sababu anajua biashara ya kwanza au mteja wa kwanza huwa anakubalika. Kwa hivyo riziki yake ni halali, kisha baadaye wanaofuata watanunua kwa bei sawa na hizo. Kwa hiyo majini pia wanapenda ubani. Na Asia yote tangu zamani ilikubali hizi ibada za kipagani. Mungu ambaye anaitwa Efeso, wa Artemi wa Asia. Leo Asia wana miungu mingi zaidi ya milioni 1, huwezi kuhesabu. Sasa swali linakuja, tutafanyaje ili waweze kumjua Yesu? Maana Asia yote hawajui Mungu, wako katika hali mbaya sana na hawana haja ya kuhubiri. Unajua kuna watu wana dini lakini hawana haja ya kuhubiri, wala hana haja ya umhubirie, wala hana haja ya kuhubirie. Yeye ana dini yake, wewe una dini yako. Na kumdini kumwalia dini vile Qur'an inasema. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni mabovu ya Asia, watu walikuwa wanaishi kando na hayo. Kwa hivyo wakaleta imani yao ya Biblia ya vitabu ambayo tunayo kwenye meza. Alafu mwisho tuna vitabu viwili ambavyo nataka nimalizie navyo ambavyo viko katika jamii ya watu wanajiita Wakristo. Kitabu cha kwanza kinaitwa The Book of Mormon. Kiinue juu, uko nacho hapo? Hicho kina vitabu 15. Ndani yake kinasema wewe Mwafrika ni mweusi kwa sababu umelaaniwa. Hicho ni kitabu. Pili, ukisoma ndani yake kuna kitabu kinaitwa Book of Second Nephi 29. Mtu ambaye anasema ana Biblia ni mpumbavu, kwa sababu Mungu ameleta kitabu cha mwisho Final Revelation kinaitwa hiki kitabu. Alafu wana imani ya pili ambao wana vitabu vyao wanaita vitabu vya kinabii ama vya kiroho chini ya nabii wao Joseph Smith, ambao ndani yake Wakristo ukiangalia vinahuzunisha. Kwa mfano wanafundisha wanasema Mungu ana mke na Mungu alimzaa Mariamu kimwili, aliingia yule mke akazaa Mariamu. Na wewe ukiishi ndani ya imani, kiko pale. Ukiishi ndani ya imani, wewe kama ni mshiriki kwa muda mrefu unaweza kupewa cheo cha kuitwa Mungu. Sasa hizi imani ndio tumetuleta kwa Kristo kuangalia kweli zitatusaidia tupate mbingu au tunapotea kwa mtazamo kama huu, ili tuweze kujua njia ya kweli tuweke salama. Hiyo ni kitabu ambacho kwenye meza, kitaka kujua habari zake, ama labda wewe ni mshiriki wa pale, usikasirike. Njoo tu kae kwa meza, baadaye uliza swali tukusaidie, maana imani kama hiyo si kweli, ni imani ya kipagani, itakupeleka motoni. Tutakusaidia ili upate uzima. Ndio Mungu amesema nipatie Biblia wa Filipi 2, na wakumbusha tu kwanza aya yake ya 4, alafu tuweze kuangalia leo mada husika. Tuna mada nyingi leo. Leo tunataka ibainike wazi Qur'an na Biblia, kwa sababu Biblia iko. Hebu soma kwanza inasemaje?
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Bali basi Biblia inasema kama wewe ni Mkristo usijipende sana. Penda na watu wengine, angalia imani zingine zinasemaje kuhusu watu wengine, wasaidie.
Sio kuwahukumu, wasaidie. Ambia mtu, ndugu yangu, hii imani ya kubatizwa kwa ajili ya wafu. Unajua pia hao Mungu wanabatizwa kwa ajili ya wafu. Makao yao makuu South Africa. Nilipokuwa nahubiri Eldoret mwaka juzi, nilikuwa nimetoa stima kama hii waya imeenda kwenye nyumba. Kumbe sijui ile nyumba ni ya Mormon, tena wamejaa hiyo plot. Nilipoanza kutangaza habari nisikia stima nkaa imekatwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema umetaja kitabu chetu kwa jina mbaya, leo usiku Mungu atakuadhibu hata kuacha. Ajabu, kesho yake nilikuja na generator nikafanya na Mungu hakuniadhibu, bado naishi. Kwa hiyo ina maana kwamba wao imani walionayo watu leo bado ni fake. Ni sawa na wale wajomba pale chini, wale wako pale chini, wale wana matatizo yao binafsi. Na Wakristo mimi nawaambieni, huu muda ambao tunao wa kuhubiri, tumshukuru sana rais wetu na makamu kwa sababu tumepata fursa ya kuhubiri. Wacha tutumie nafasi kuhubiri.
Hello?
Maana kuna sehemu huwezi kuhubiri.
Eh, tuko hapa Railways.
Kuna sehemu ambazo walimu wetu wamekwenda, baadhi wamehubiri wakavamiwa.
Eh, tulisonga juu.
Kuna mwalimu wetu mmoja alikwenda Mumias akavamiwa, akapigwa, akadungwa visu, akampasua kichwa.
Eh, 6.
Wakasema amekufa.
Eh,
Alipoenda hospitali tulipomwombea kumpeleka Eldoret kule, baadaye kesho asubuhi amefufuka na hubiri Injili.
asante.
Bwana asifiwe. Kwa sisi tunashukuru maana Injili itaendelea. Hiyo haiwezi kufa hata kwa mawe, hata kwa bomu haifi. Tangu zamani waliojaribu walishindwa. Wewe mfano mzuri ni kwa Stefano, walishindwa. Kwa leo bado itaendelea, hata watumie mbinu gani, utumie mbinu za kisheria, mbinu za kisalama, bado Injili itafanyaje? Itaendelea. Yesu lazima ahubiriwe katika dunia yote kwamba Yesu ndiye Bwana na ndiye Mwokozi ambaye anastahili kufuatwa na watu wote duniani ili wajue kweli na haki. Kuna kitabu cha pili ambacho kiliandikwa, Waislamu wanasema walikirokota kwamba Wakristo walikuwa wamekitupa wakakikataa. Kinaitwa The Gospel of Barnabas au Injili ya Barnaba. Hicho kiinue juu. Hiyo kila kwa library ya Waislamu niuliza tu Injili ya Barnaba utapewa, ndio hicho hapo. Hiki kitabu pia kimejaa urongo ndani yake. Alafu uongo unachanganywa na kachumbari ufikiri ni ukweli. Kwa mfano kinatangaza kinasema Yesu alimtabiri Muhammad kwa jina. Akisema wanafunzi wake, mnajua ni mimi naondoka, lakini kuna mtu anakuja ataitwa Muhammad au Ahmad. Atakuwa ni mtu mwenye maneno mazuri, atanitangaza mimi na kuniinua. Kwa hiyo haya ni maneno ya urongo. Barnaba hajawahi kutangaza hizo habari kwenye Injili wala vitabu. Hiyo ni ukurasa 178, ukitaka hiyo habari unaipata hapo ndani. Vile vile kinatangaza wazi, kinasema walisahau walioandika. Wanasema Mariamu alipomzaa Yesu alimzaa kwa uchungu, lakini Qur'ani kasahau hakumzaa kwa uchungu, lakini Qur'ani inasema uchungu ndio ulimpeleka Mariamu chini ya shina la mtende ili aweze kumzaa Yesu. Hiyo ni habari kwenye Injili ya Barnaba. Ukitaka kujua habari zake kama ni Muislamu, njoo uulize, maana Barnaba hakuwahi kuandika Injili ambayo inaitwa Injili ya Barnaba. Hiyo ni Injili fake. Kama vile kuna Injili nyingine imetokea wanaita zile the Dead Sea Scrolls, ambazo ndani yake ukiangalia kuna watu walirokota vitu ambavyo viliandikwa na Wayahudi waliokuwa wametunga vitabu vyenye hadithi ya urongo ndani yake kama vile Talmudi zilizokuwa zinampinga Yesu. Unajua kuna Wayahudi walikuwa wanampinga Yesu, si wote walimkubali, hao walimchukia Yesu. Ndio Muhammad alikutana nao pale Arabuni wakaandika habari. Kwa mfano mwalimu, nipe hadithi moja hapo ya Araki Maftum, ndio hiyo ya kijani kibichi.
Naam.
Hiyo ukurasa 104. Wale Muhammad alikutana nao walikuwa ni the Jews, walikuwa wanaishi pale Arabia. Akawa anauliza akihoji, mnaonaje kuhusu habari za Yesu? Alikuwa ananiambia mama yake alikuwa mzinifu na Yesu alikuwa kichwa ngumu sana, ni mtu asikie anajifanya fanya kila wakati ni mtume. Hizo habari kuna baadhi ya wale walisompenda Yesu waliandika, umefika?
Kurasa 104 iko hapo.
Twende.
Ye Khadija akaondoka na kwenda naye kwa Waraka bin Nafal.
Ndio hiyo. Khadija alikuwa ni mke wa Muhammad ambaye alimuoa Muhammad akiwa na miaka 25, Khadija na miaka 40. Walikuwa wameachania hiyo range, yaani kama vile wakati ya Mbugo, sio wakati ya Mbugo hapa nyuma nyuma. Kwa hiyo range ilikuwa. Kwa hiyo Khadija, Muhammad alipopata ufunuo kwenye pango la Hira, alitokewa na mtu ambaye alidai kwamba ni malaika, na si malaika, hapana. Ule usiku wote alikuwa amekesha, alikuwa na jini mmoja mweusi. Tawaonyesheni, kuna vitabu zaidi. Yule ni jini. Kwanza soma hiyo habari inasemaje?
Ye Waraka bin Nafal bin Sad bin Abdallah Uza, mtoto wa ami yake Khadija. Huyu alikuwa ni Mkristo wakati wa jahilia,
Wakati wa jahilia inaitwa the period of ignorance, yani wakati wa ujinga.
na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka ayandike.
Basi, kwa hivyo kumbe kulingana na mafundisho ya Kiislamu, mtu wa kwanza aliyemsaidia Muhammad kupata utume alikuwa ni mtu anaitwa Waraka bin Nawfal, na alikuwa ni Mkristo Zama za ujahilia, zama za ujinga. Huyu mtu alikuwa anasoma Injili, ilikuwa imeandikwa katika lugha ya Kiebrania. Unasikia maneno ya Kristo eh? Kwa huyu mtu alikuwa anasoma Injili ya lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo ina maana wakati Muhammad anazaliwa, Injili iko haijakuwa corrupted ama distorted kwa njia yoyote, haijaharibiwa. Alafu baadaye Muhammad alipokuwa kama mtu mzima, kuna maneno aliandika Qur'ani 13 aya yake 43. Baadaye alisahau akasema, oh, Injili iliharibiwa. Sikiliza hii habari.
13
43, twende.
Inasema hivi na 3:43
Changamka, inasemaje?
inasema, na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru, we Muhammad si mtume.
wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi bayana yangu na bayana yenu kuwa mimi ni mtume.
Safi.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Iliyo na nini? Qur'an nasema ukisoma Injili iliyo sahihi na Taurati iliyo sahihi utaona habari za Muhammad zimetajwa humo. Swali linakuja, ina maana Wakristo mna Injili feki? Hilo jawabu la kwanza. Jawabu ni hapana, tuna Injili. Sasa swali linakuja, Waislamu walijuaje Wakristo mna Injili feki wakati wao original wenyewe hawana? Ile hali wao wamedai Biblia imeharibiwa, hali ya kuwa wao wenyewe Injili yenyewe wanaodai kuwa ni original hawana. Kwa hiyo Muhammad alisahau ya kwamba huyu aliyempa utume ambaye anaitwa Waraka alikuwa na Injili sahihi katika lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo ndio uongo wa kwanza unaopatikana katika waandishi ambao waliandika lakini wakasahau. Wanasema ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Kwa hiyo waliandika uongo, baadaye wakasahau wakawa wasahaulifu. Huo uongo umeenea kizazi baada ya kizazi, unapatikana ndani ya vitabu vyao. Funga hiyo mwalimu, umeeleweka?
Nimefunga.
Haya, kitabu kingine ambacho sijakitangaza ni kitabu ambacho kinazungumzia kuhusu maisha, habari za ibada. Kwa sababu kuna vitabu vingi, kuna ibada, kuna habari za ndoa, na pia kuna habari zingine za usafi wa mwili ambao kinaitwa Asadikul Amin au mkweli mwaminifu, kiiniwe juu. Ndio hivyo. Hiyo ndio habari ya vitabu hivi kwenye meza. Vingine vimebaki ni tafsiri tafsiri. Mwisho pia tuna Biblia ambazo leo hatujabeba, tukiweza tutabeba. Leo tumebeba kimoja tu ambacho kinatumiwa na wenzetu ambao ni mashahidi wa Yehova. Ndani yake pia kina aya ambazo zimebadili. Na kuna wengine pia hatujapata kitabu chao mwalimu. Wale wako Molo wanajiita Church of Yeshua. Wana kitabu chao pia ndani yao mahali kuna jina Lord wameweka Yeshua. Yaani Yesu usimuite Yesu, muite Yeshua. Tofauti ni nini? Yeshua Kiebrania maana yake ni Mungu wa kuokoa. Ni sawa na kusema usiite bread, ita mkate. Unafundisha nini? Kwa hiyo wale ukimuita Yesu Yeshua ni sawa, umemuita Emmanuel sawa, umemuita Elohim ni sawa. Hiyo haina tofauti. Nafikiri tofauti ni lugha tu inayotumika ndio inaweka watu wasiweze kupatana kwa umuhimu wa kazi. Kwa hiyo naingia mwalimu wangu operation yangu ya kwanza dakika 10 ambayo hii inakwenda kuzungumzia kidogo kuhusu Muhammad. Wakristo tumkatai bure, tuna sababu. Mungu hawezi kutuma nabii aje ampinge Yesu, apinge Daudi, apinge Yeremia, apinge kina Elia, alafu mwisho yote apinge Biblia. Nabii mmoja apinge manabii wote, hiyo haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Wakorintho kwanza mwalimu 15 kwamba 14 roho za manabii huwa zinawatii manabii. Hakuna nabii ambaye atakuja leo aje na roho nyingine kando na hiyo, alafu hiyo roho ije katika hali ya kupinga mafundisho ya manabii waliotangulia hapa. Hakuna. Kwa hiyo tutaangalia habari kwanza chache ya qualification ya nabii. Tukishamwona nabii vile anasimama, basi tunajua huyu hawezi, alafu huyu anaweza. Teremka hapo 14:32, changamka.
Inasema, na roho za manabii huwatii manabii.
Basi kwa roho za manabii huwa zinawatii manabii. Nabii hawezi kuja leo apinge Musa aseme Musa ni mrongo, sisi tunyamaze. Hapana. Sasa angalia zile mambo Mungu aliweka kuhusu nabii. Ili nabii awe wa kweli, kuna mambo anastahili kuwa anafanya. Mfano, ipatie mwalimu kwanza Hesabu 23 aya yake 23, twende.
Hesabu 23,
Alafu mwalimu wangu Jafar umekosa kiti, samahani. Oh, uko sawa eh? Sijui kama tunapata dhambi isiyo na toba au isiyo na upatanisho. Endelea.
Hesabu 10
Hesabu 23 23.
23 23 inasema hivi:
Sikiliza nabii wa Mungu ana habari Mungu anamuelezea. Twende.
23:23 inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
Ya hakika Mungu anasema nabii wake ni Yakobo. Hakuna uchawi juu ya Yakobo.
Endelea kusema hivi, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wala kama wewe kweli unajidai wewe ni mganga, hebu jaribu mroge Yesu kama kweli unaweza. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna uchawi juu ya manabii wake wala watumishi wake. Hata sisi tulioko hapa, kama ni mchawi jaribu. Maana ukijaribu utaamka kesho asubuhi kiuno kimoja ni kubwa kingine kifupi. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna uchawi juu ya Israeli au Yakobo, hakuna. Kwa hiyo qualification ya kwanza, nabii hawezi kurogwa. Ukiona nabii amerogwa karogeka, kwanza ujue huyo si Mungu alimtuma, ni nabii ambaye ni wa dunia. Tunauliza Muhammad, ulirogwa? Na kama ulirogwa, uchawi ulikushika? Na kama ulikushika, ulikonda au uliathirika? Msomaji upo?
Naam.
Ukurasa Qur'ani hiyo, ukurasa wa 977, twende.
977.
Changamka, inasemaje?
Athari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yaani Muhammad, nipe habari.
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi,
Kwa mujibu wa hadithi,
uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
yaani kuna mjamaa mmoja alikuwa ni Myahudi, alitengeneza vitu na uchawi akamroga Mtume Muhammad. Nini kikatokea? Endelea.
Inaendelea kusema hivi, naye alikuwa mgonjwa na kila kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibril alayhi wasallam alikuja na kumpa maelekezo.
Naye akafanyaje? Unaona, subiri. Kwa mtume alirogwa, hatari ya uchawi ikamwathiri, akaweza kuathirika na uchawi ule. Na ukiendelea chini utapata alianza kukonda kwa sababu kuna Myahudi alimroga. Unaona leo Wayahudi na mabwana ni mbingu na ardhi. Kwa nini? Kwa sababu achawi ya hatari. Hebu kwenda ukurasa unaofuata inasemaje?
Kurasa unaofuata katika nusu ya pili ama vipi?
Hapo kuna wale kuna alama. Umeona?
Katika nusu ya pili ya mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kujihisi kama vile si mzima siku 40.
Naam. Haya, subiri kwanza. Naona kuna wageni wameingia. Unajua mada yangu ambayo unaipeleka leo, sisi Wakristo tuna imani na Bwana kwamba ni mtume abadan, kivyovyote, kiimani, kidalili au kimafundisho. Hatuna kabisa. Yaani jambo ambalo haliwezi kukubalika katukatu wala halikubali. Kwa hivyo Wakristo ningeomba nikate hapa, lakini huenda baadaye nitakuja kuelezea mambo, maana kuna mambo mengi ya kuzungumza ili niweze kupeana maiki. Mwenyekiti aweze kupa utaratibu. Sio wana wamekuja wana maswali au wanatakaje, tutajua na baadaye tutaweza kupata maelekezo tujue nini cha kufuata baadaye na pia ni nini cha kufanya. Ila pia naomba nipate kiti kimoja, maana nikisimama hapa ni dhambi. Baadaye ili niweze kuketi. Kiti kimoja tunaomba hapa. Mzee kaa tu bwana. Itakuwa kidogo napata dhambi. Nimeshaletewa kingine kiko huko. Chukua hicho. Basi. Maana nibebe viti alafu gari ndio mtihani. Asante sana. Nafikiri unanielewa. Haya, mwenyekiti. Kuna wageni kwa meza, kwa hivyo nakaribisha. Nimekata mada hiyo kwa sababu ya muda. Lakini kesho tutaendeleza hii habari. Tutazungumzia sana ndani. Nitakuwa na habari ya kuzungumzia kwa nini Biblia ni kitabu cha Mungu. Kwa sababu ukiangalia Biblia kisayansi iko sawa. Yeah? Wanasayansi wanatumia Biblia mpaka iko sawa kabisa, kitiba, kila kitu, kiakili. Mpaka ukiangalia geology ya Biblia iko sawa, lakini Qur'ani na tashwishi. Maana ukiangalia physics ya Qur'ani na chemistry yake inaanguka mtihani. Hiyo ni habari nitaileta kesho. Haya mwenyekiti.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Pungiane mkono kidogo. Asante. Naona Mwalimu Onyango alikuwa akiwabarikia sana kwa maneno mazuri, lakini elimu hiyo yote anaipata kupitia vitabu. Simesikie vitabu, kitabu. Kwa hiyo Wakristo, hiyo jambo mlizingatie, habari ya elimu. Elimu lazima itafutwe kwa njia ya vitabu ili tusije tukapoteza. Tumeona kuna wageni hapo wawili. Huyo umpe maiki. Habari yako?
Salamu.
Wewe ni mgeni?
Mimi ni mgeni.
Shida yako?
Nataka kuuliza swali.
Okay. Jina lako nani?
Asman Macharia Mtenzi.
Ongea kwa nguvu kama umeshiba, kama kiume.
Asman Macharia Mtenzi.
Ndio. Swali lako ni nini?
Kuna jamaa aliniuliza swali ngumu nikashindwa kumjibu.
Ongeza sauti kidogo.
Niliulizwa swali nikashindwa kujibu.
Nikasema nitauliza mwalimu.
Karibu.
Yesu alisema akiponya watu alisema imani yako imekuponya. Hapo ndio ilitokea shida. Yesu aliponya ama alisema imani yako imekuponya?
Hiyo ndio shida yako, kwamba imani yako imekuponya.
Hiyo ndio swali kuuliza.
Okay, mwalimu, karibu umjibu.
Haya, sawa. Haya, mpe chombo. Habari yako?
Salama.
Umesema jina lako nani?
Asma.
Dini yako?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Kwa hiyo ukasikia kwamba kuna mwenye alikuwa mgonjwa akaenda kwa Yesu. Yesu akamwambia imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Mbona hakuponya kama hajafika kwa Yesu?
Ndio nashangaa hapo. Niliuliza swali na dereva wangu. Haiko hapa, yuko mbali.
Kwa hiyo ilibidi afike kwa Yesu ndio imani yake ifanyaje?
Imponye.
Lakini wakati alipokuwa hayuko kwa Yesu, alikuwa hajafanyaje?
Hajaamini.
Na mtu akienda kwa Muhammad,
Usikujajua.
hebu msikie sasa, mpe huyu Qur'ani 81. Nasikia akienda kwa Muhammad anafanyaje? Akienda kwa Yesu imani inafanya kazi. Lakini kwa Muhammad sikia hiyo
81.
81.
81.
Aha.
Sikiliza baba, makinifu.
Sikiliza.
Alikunja mtume paji na kugeuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Ndio. Aha. Ndio. Mpe maiki. Kumbe Muhammad alikujiwa na kipofu, akageuza nini?
Uso.
Kwa hivyo Muhammad akijiwa na kipofu hasaidii nani? Bali anakuja nini? Yeah?
Anakunja uso.
Haya, kumbe Muhammad hawezi saidia kipofu, si kweli?
Ni kweli.
Ampe huyo Marko 10:46.
Safi. Marko 10.
46.
Marko 10:46 inasema hivi.
Aha.
10:46 inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Ndio. Aha. Nipe habari. Ndio.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Aje. Nani? Ndio. Nipe habari.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, unirehemu.
Ndio. Aha.
Yesu akasema, muiteni.
Ndio. Mwiteni kipofu.
Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita.
Ndio. Aha.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Nipe habari.
Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu anauliza kipofu, unataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Kipofu akamwambia Yesu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Ndio. Mpe. Kumbe Yesu anakujiwa na kipofu. Kipofu anasema nataka kufanyaje?
Kuponywa.
Kwa hivyo kipofu anaamini akiambiwa na Yesu atafanyaje?
Atapona.
Kwa hivyo akaamini akafanyaje?
Akapona. Kwa hivyo imani yake inakunja uso.
Lakini akienda kwa Muhammad kidogo. Lakini akienda kwa Muhammad, Muhammad anakuja nini? Yeah?
Anakunja uso.
Sasa kati ya mtu akukunja uso na mwenye kuambia kipofu imani yako imempona, nani angalau?
Huyo akwambia imani yako imekuponya.
Na wewe mbona unafuata Muhammad unamwacha Yesu? Microphone yako inafanya? Hebu mpe huyo 33:15 Ayubu.
33.
33:15.
Inasema hivi 33
32:15. 32:15 Ayubu.
inasema hivi.
Ndio. Asiende, asiende, asiende.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Blaza, vipi tena? Nini?
Achana hiyo andiko. Haya, songea kijana wa kanzu. Haya, kwa mwenyekiti kwanza.
Asante. Hebu ajitambulishe. Marko 5:5-9. Msomee hapo.
Inasema hivi, akamuuliza, jina lako nani?
Inasemaje? Ndiyo. Jina lako nani?
Jina langu linaitwa Munir.
Muniri. Okay, sisi ni Wakristo, wewe?
Mimi ni Muislamu.
Okay, karibu. Shida yako ni nini?
Shida yangu, walimu wanajua shida yangu nini, tumetoka nao mbali.
Ehe. Ishu hapa si kutoka mbali. Hicho kitu kikalia hapo ni kiti cha maswali na hoja.
Si ndio?
Hoja yako ni ipi?
Hoja yangu, yaani ati Yesu alienda Mount Sinagogi akaanguka kifudifudi.
Hebu subiri kidogo.
Kifudifudi maana yake nini?
Umesema Mount Sinagogi.
Mount Sinai akaanguka kifudifudi Yesu.
Ehe. Nani huyo? Yesu alienda Mount Sinai. Okay, unaweza kutupa andiko hilo kwamba Yesu alienda Mount Sinai akaanguka kifudifudi?
Sijui ni alianguka kifudifudi, sijui ni mlima gani. Mwalimu huyu anajua huyo.
Labda usaidiwe, au sio?
Anisaidie huyo.
Ehe, swali lako ni nini?
Anajua.
Jenga swali lako sasa.
Akaanguka kifudifudi. Kifudifudi maana yake nini?
Oh, kifudifudi maana yake ni nini? Ndio shida yako.
Ndio shida yangu hiyo.
Kwa ukijua maana yake utakubali kuifuata njia, si ndio?
Hiyo
Mwalimu karibu.
Haya. Mpe maiki. Habari ndugu yangu.
nzuri sana mwalimu.
Naona leo umekuja unataka kujua maana ya kuanguka kifudifudi.
Si ndio?
Ingawa andiko ambalo Yesu alianguka kifudifudi hakukumbuki. Naomba nikusaidie 26:39 Mathayo.
Hii hapa si ni wakarimu tu.
26:39 Mathayo.
Inasema hivi
Ehe, alafu naomba sijui nitamuonyesha nikitumia kitu gani. Sababu hapo unaona kuna uchafu sana. Ningetaka kitu ambayo inaweza tandika alafu niweze kumuonyesha. Nitanikia hapo. Nikuonyeshe. Anasoma andiko
26
39 Mathayo.
inasema
Ndio.
akaendelea mbele kidogo akaanguka kifulifuli.
Huyo ni Yesu. Kifurifuri ndiyo maana ya kifudifudi. Kwa hivyo akauliza kuanguka kifudifudi ni aje? Namuonyesha. Ni hivyo. Tumbo chini, mgongo juu. Unajua hiyo mpa maiki. Hiyo ndio inaitwa kifudifudi. Tumbo chini, mgongo juu.
Nimejua hivyo.
Umejua leo? Na wewe unaangukaje?
Sasa hiyo mimi na kuanguka tulifunzwa na walimu wale tu, walimu wa mhadhara pia.
Wale walimu wa mwana wanakuambia kusujudu.
Kusujudu sasa.
Mnasujuduje na wewe pia nionyeshe.
Ninakuonyesha mwalimu.
Nionyeshe sasa.
Tunasujudu hivi mwalimu.
Tunasujudu hivyo. Haya, sasa hao wanasujudu hivi. Haya, rudi pale ukakae. Sasa niulize.
Uliza swali mwalimu.
Haya, mpe wewe nikuonyeshe. Naona onyango ana kitabu chenyewe nataka kutumia. Hadithi ya 246. Sasa tuone vile umefanya kama inakubalika namna hiyo.
Inasema, Abu Huraira amesimulia Mtume anasema mmoja wenu anaposujudu.
Inasemaje? Anasemaje? Sasa sikiliza Mtume vile anasema. Naomba ukuje kwanza. Kuja. Haya, kuja nikusujudu sasa. Alafu tuangalie vile anavyofundisha Mtume kama ndivyo anafanya. Haya, sujudu, sujudu. Haya, simama hivi. Soma andiko.
Inasema, na mmoja wenu anaposujudu
Ndio. Na mmoja wenu anaposujudu
asipige magoti kama apigavyo ngamia, bali aiweke mikono yake ardhini kabla ya magoti yake.
ndio, kwanza ya nini? Leo ameanza na nini?
Na magoti.
Kwa hiyo kwanza umesujudu vile Mtume alifundisha.
Sikiza mwalimu.
Kaa chini.
Kusujudu ni kuweka viungo yako saba chini.
Sikatai. Mimi nimefuata mafundisho ya Mtume. Mtume Muhammad anasema mtu anayesujudu
Hebu nitafutie kwa Qur'ani pahali imeandikwa hakuna kusujudu.
hakuna kusujudu.
Sitaki hadithi, weka hadithi kando.
Hata kwa Biblia hakuna.
Kwa Qur'ani iko.
Hata kwa Qur'ani hakuna. Kwa mfano shika hiyo.
Sasa mbona unaleta hadithi za Mtume na sisi tunatumia Qur'ani na Biblia peke yake?
Mpe huyo anauliza hivi, ni kwa nini natumia hadithi za Mtume na tunafaa kutumia Qur'ani? 42:10 Qur'ani.
Sikiliza, hii ni Qur'ani yako.
Ndio.
Nasema hivi 42:10.
Ndio.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Na mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Mpe. Kumbe tunaambiwa tusome nini na nini?
Kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Na mimi nimekusomea hadithi za nini?
Za Mtume
Kwa hivyo nani sawa na nini?
Na Qur'ani.
Mbona anapiga tu hapo? Alafu hebu wewe nikuonyeshe 16:49 Qur'ani.
16:46.
49.
49.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
16:49 inasema
Ndio.
na vinamsujudia
Na vinamsujudia
Mwenyezi Mungu Vyote vinavyokwenda mbinguni.
nini? Soma vizuri.
Inasema hivi, vyote vinavyokwenda
Ndio.
mbinguni na katika ardhi
Ndio. Na katika ardhi
na katika wanyama.
Na katika wanyama. Mpe maiki. Kumbe wanyama wote wanamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Nguruwe ni mnyama.
Nguruwe pia ni mnyama.
Kumbe inasujudia nani?
Mungu.
Sasa kama mtu akisujudu ni Muislamu, nguruwe ni nani? Mpe huyo. 13:15 Qur'ani.
Hii 13:15 Qur'an.
Ndio.
Hapo ndio umekuja kwa elimu baba. Haya, inasema hivi. 13:15 inasema na humsujudia Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na ardhini kwa hiari.
Ndio. Nini? Mpe maiki. Kumbe ile jambo la kusujudu hakuna kitu ambaye kimaji nini?
Akisujudu.
Ampe 22:18 Qur'an.
22:18 Qur'an.
Ndio.
Haya, inasema hivi. 22
18 22.
18.
18 22.
18.
22 18, 22 18.
Inasema hivi.
Ndio.
22:18. Inasema,
Sikiliza hilo andiko na umesujudu hapo, si kweli? Hapo usikilize hilo andiko na kurushia swali. Kwa hiyo andiko soma.
Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni
Kinamsujudia Mwenyezi Mungu kila kilicho mbinguni
na kilichomo ardhini na jua
Inaendelea. Na jua inasujudu, na mwezi unasujudu, na nyota inasujudu, na milima inasujudu.
na mwezi na nyota na milima na miti
Simama hapo. Na miti inafanyaje?
inasujudu.
Sasa wewe umesujudu hivyo, sawa eh? Huu mtu unafanyaje hivyo? Kwa sababu Qur'an inasema mpaka mtu unasujudu. Na wewe umefanya hivyo ukasujudu, si kweli? Na kumbe hata huo mtu unafanyaje?
Unasujudu.
Umewahi na mtu umefanya hivyo umefanya?
Unajua kile kitu Mungu aliumba na kiumbo chake.
Inauliza hivi, kulingana na Qur'an imesema ya kwamba hata mti unasujudu. Na kulingana na wewe umesujudu hapa. Kwa hivyo hata mtu unasujudu hivyo hii?
Mti imeumbwa na vile imeumbwa kama imesimama. Kama inasujudu, Mungu anajua mti inasujudu.
Nauliza hivi. Kwa hivyo kumbe hata kuna mti ambaye unasujudu lakini hautainama aje?
Hujainama hivyo.
Haya, mpe ni kuonyesha hatari kubwa sana ambaye inafanyiwa wewe ukiwa msikitini ukiwa umesujudu. Mwalimu wangu, ukweli mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 42.
Naam. Ukweli mwaminifu.
Kitabu cha kwanza na cha pili,
Unacho hapo.
ukurasa wa 42.
Ukurasa wa 42. Haya, inasema hivi.
Inasemaje?
Ukurasa wa 42, ukweli mwaminifu.
Sasa hiyo ni hatari.
Haya, inasema.
Inasemaje?
Haya, inasema anamwijia mmoja wenu
Anamjia mmoja wenu
shetani
shetani
katika sala,
katika sala ukiwa umesujudu hivyo,
basi anapuliza
anampuliza
katika matako yake, anapuliza katika matako yake.
ati nini?
Basi yule mtu inamjia fikra ya kuwa
Kwa upepo, labda ni nyamba.
Aha. Hebu mpe. Unaona wakati mnaposujudu msikitini vile shetani anawafanya? Utaendelea ama utaacha? Haya, kwa mwenyekiti.
Asante, asante mwalimu. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Hapa ni kisima cha maandiko, au sio? Si porojo, ni vitabu kwa vitabu. Naona ustazi kanywea, ila nimempenda kwa sababu neno linaposomwa anatii, au sio? Maana wengine wanabisha huku imeandikwa mpaka wanakataa vitabu. Hapa nikuulize wangu Mniri, una swali bado lingine ili upate kuelimika zaidi?
Sina swali nyingine.
Una? Basi nakukaribisha.
Lakini swali yenye niko naye nyingine.
Karibu.
Masinagogi maana yake nini?
Masinagogi maana yake ni nini? Okay. Mwalimu wangu Onyango, hebu njoo mpe tiba kidogo. Nataka uulize kwamba nataka kujua masinagogi ni nini. Mpe chai kidogo ili iwe faida kwa wengine.
Haya. Haya, 1 2. Haya. Haya, sawa sawa. Sema hiki. Jambo baba.
Nzuri sana mwalimu.
Mzima.
Mzima.
Heri wa afya. Karibu sana.
Nimekaribia mwalimu.
Sisi tunawapenda Waislamu, hatuwachukii bwana.
Niko sawa.
Maana sote binadamu, ni kweli?
Ndivyo.
Ni maandiko tu tunasoma, sawa eh?
Haya.
Haya, kwanza nauliza maana ya sinagogi, sio?
Nauliza maana ya sinagogi nini?
Sinagogi maana yake, sio?
Masinagogi.
O masinagogi.
Sio sinagogi. Sinagogi ni moja, masinagogi ni nyingi. Nauliza sinagogi maana yake nini?
Oh, maana ya sinagogi ni maana likiwa moja. Sinagogi kwanza ni jengo pale Wayahudi wanakusanyika kwa ajili ya tafsiri ya kwanza hiyo. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tafsiri ya pili, sinagogi ni mahali Wayahudi walikuwa wakikutana kwa ajili ya kumpa Mungu shukrani kulingana na Biblia. Alafu tafsiri ya mwisho ya kisasa, wafasiri wanasema sinagogi nyuma ya Biblia wameweka ni maana yake msikiti wa Wayahudi.
Imewekwa hivyo.
Yaani eneo la Wayahudi la kufanyia ibada.
Haya, ni msikiti wa Wayahudi, si ndio? Wale Wayahudi ni kina nani?
Wayahudi. Wayahudi ni kabila tu.
Wayahudi ni kabila. Wayahudi ni kina nani? Yaani Wayahudi ni watu gani?
Mpe. Unataka kujua Wayahudi watu gani? Qur'ani 5:82.
Suratul Maida. Hii sura ya Maida.
Ndio hiyo, changamka.
82.
Anauliza Wayahudi ni watu gani? Nitakwambia sisi Biblia ni nani, Qur'ani pia inasemaje? Twende.
Inasema hivi. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu Ni Wayahudi.
Ni nani? Mpe. Mpe Qur'ani inasema Wayahudi ni kina nani?
Wayahudi ni Waislamu.
Mpe arudie. Haisemi hivyo.
Makinika baba. Hata nisongeshe karibu pia ufuatilie taratibu.
Twende.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu Ni Wayahudi.
Ni nani? Mpe. Mpe Myahudi ni nani?
Watu wengine kwa Waislamu. Wayahudi ni nabii.
Kuna jina limetumika hapo, mpe arudie tena. Rudie pole pole mwalimu ili asikie.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi.
Mpe. Mpe mic on. Nani?
Maadui zaidi kwa Waislamu ni Wayahudi.
Kwa nani? Ni kina nani? Kwa Wayahudi ni nani?
Ni maadui kwa Waislamu.
Umeelewa eh? Swali lingine.
Swali lingine. Ule mwenye alisema nilivua kiatu hapa ni mahali patakatifu. Huyo sasa huyo. Unajua mimi sielewi mambo sana, lakini kuna swali.
Oh, wewe mzuri, ni Biblia sawa? Kwa hiyo ni Musa. Musa alikuwa anachunga wanyama katika Kutoka 3:3. Mungu ambaye Musa, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana hapo ulipokaribia ni nchi
matakatifu.
Ni Musa alikuwa anaambiwa. Swali lako nini hapo? Swali ni nini?
Alitoa viatu wapi? Nchi takatifu. Si alitoa viatu kwa nchi? Aliweka wapi na nchi yote takatifu?
Sasa ndio kwanza nataka ninyi mjibu kwa sababu Waislamu mkienda msikitini mnatoa nini?
Tunatoa kiatu.
Sawa eh?
Haya.
Kwa sababu mnaambiwa Musa alifanyaje?
Alitoa kiatu.
Sawa eh? Sasa nyinyi mnadai msikitini ni patakatifu, si ni kweli?
Ndio.
Na zile zama za Musa alitoa nini?
Kiatu.
Aliweka nchi gani kama nchi takatifu?
Haya, sikiza mwalimu.
Nikuulize swali.
Muuliza.
Hapa wewe unaenda kanisani, si ndio? Unaamini kanisani ni mahali patakatifu, si ndio?
Kabisa.
Haya, ukienda kanisani hauvui kiatu.
Kabisa.
Ukienda chooni hauvui kiatu. Kitandani mwako unavua kiatu. Kitandani mwako ni mahali patakatifu ama sio mahali patakatifu?
Haya, mpe. Kitanda changu si takatifu. Maana kitanda si sehemu ya ibada. Tuko pamoja eh? Hilo la kwanza, kitanda si sehemu ya ibada. Hata hapa kuna vitanda vingi si sehemu ya ibada, ni mambo yake ambayo yanaendelea. Kwanza Mungu anasemaje? Yeremia 2:25 twende.
Inasema hivi.
Sikiliza hiyo ndio andiko eh.
Yeremia 2:25.
Kitanda ni sehemu nyingine. Kuna hata kuna ofisi na kazi yake, si mahali pa kupiga ngoma. Twende.
Zuia mguu wako.
Mungu anasemaje?
Zuia mguu wako. Usikose kiatu.
Mpe. Mungu anasema nikienda kanisani nifanyaje?
Uzuie mguu yako usikose kiatu.
Na wewe ukienda msikitini unatoa nini?
Natoa kiatu.
Kwa nini unatoa?
Sasa mimi naamini msikitini ni mahali patakatifu.
Nani alikwambia?
Ilitoka Qurani wakasema msikitini ni mahali patakatifu.
Kitabu gani?
Sijui ni kitabu ilitoka walifuata Musa, yaani vile Musa alitoa kiatu akasema hapa ni mahali patakatifu, ndio walimfuata hivyo.
Sasa mimi naona ni mtu mzuri, sawa eh? Kwa leo moja nataka nikupe ushauri. Mpe huyo. Qur'ani 22:78, sikiliza kwanza habari ama 72 kwanza, sikiliza habari, alafu nikupe habari ya msikitini.
72.
22:72 pale chini kuna mchuzi, changamka.
22:72.
Kuna watu wako nje kwenye dini nyingi, ni wazuri tu, hawana ubaya, lakini tatizo kuna wale viongozi.
Haya, na inasema mchuzi, wako katika hatari kubwa kabisa.
Nani?
Waislamu.
Qur'an inasema Waislamu wako katika hatari kubwa. Kwa nini?
Wanapoambiwa
Kama mtatarajia mtategemea tu kuambiwa
Mungu asema hivi,
yaani wewe unaambiwa tu Mungu alisema hivi, lakini hujasomewa andiko
au mtume asema hivi, basi wacheni hayo
au maliza basi wacheni maneno kama hayo
mlionayo waliowakuta nayo wazee wenu
waliokuta nayo wazee wenu au
au masharifu wenu.
Ampe mic. Kwa kuna watu wametengeneza vitabu vingi na hadithi, si kweli?
Ndio eh.
Lakini ndani ya Qur'ani hakuna.
Nataka uchukue hiyo umbrella ulete ikae hapa ndio mvua ikikuja tujitetee.
Tunaomba tuachane na sasa aliyekwambia msikitini patakatifu nani? Kuna ushahidi kweli?
Hakuna ushahidi.
Haya, mpe nikuonyeshe. Vuta mayunga. Qur'ani ziko nyingi tu hapo. Kuna hadithi moja nzuri sana. Japokuwa umejaza vitabu juu, punguza kidogo alafu nikusaidie. Alafu nikuonyeshe. Unajua tangu zamani mambo yote yalikuwa yakipangiwa kule ndani. Sikiliza hii habari kwanza, eh?
Aya,
Ukurasa 495 twende.
mia
400 495 twende.
Inasema hivi 495.
Kichwa cha habari, nafasi ya msikiti. Naam.
Inasema
Nasemaje?
nafasi ya msikiti katika jamii.
Ndio hiyo.
Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Kweli kabisa, kama ile pale chini. Naam.
Kitovu cha misikiti ni miharabu.
Kitovu cha msikiti ni mihrabu. Unaona msikiti pale mbele kuna kile kitungi, kuna mahali pamesongeza mihrab au mimbar.
Na miharabu maana yake ni mahali pa vita, Pa vita na mapambano.
Msikitini mahali pa nini? Na nini? Mpe mic. Unaona hiyo habari eh?
Ni maana ya habari.
Ndio unaona zamani zile zama za ujahilia vita vikawa vinapangiwa kwenye kule mimbari, inafanya mambo mengine na maasi. Kuna swali lingine la kuongeza hapo?
Ilikuwa inapangiwa Kaaba ama mimbari, inaitwa Kaaba.
Hata Kaaba ni msikiti tu bado. Sawa?
Kaaba ni msikiti, si ndio? Kwenye Kaaba walikuwa wanapigana, si ndio?
Kwenye Kaaba kwanza, Kaaba ilikuwa ni jengo ambalo lilijengwa alafu lilinunuliwa kwa pombe. Unaona habari? Sawa eh?
Nina hiyo habari.
Kwa hiyo ni jengo ambalo makafiri walikuwa wanafanya ibada.
Yeah, walikuwa wanafanya ibada makafiri hapo.
Lakini leo Waislamu wote wakitaka kuomba channel lazima waangalie wapi?
Kaaba.
Nyumba iliyojengwa na nani?
Nyumba ilijengwa na makafiri. Kweli.
Sasa ndugu yangu, unaonaje? Uko tayari kuendelea kuangalia huko ama uko tayari kuangalia Yerusalemu?
Wacha tufikirie kwanza.
Unataka kufikiria kwanza eh?
Wacha tutulie kwanza kidogo.
Sasa kama hujatulia, unajua kuna habari zingine ambazo ni muhimu zinahusu nafsi na roho pamoja, ambazo mimi na wewe siku ya Kiyama tutaulizwa, sawa eh? Kwa sababu kuna mambo ambayo tunafanya duniani leo tukikufa. Kwa mfano, unajua siku ya kufa eh?
Najua kufa.
Unajua siku ya kufa?
Sijui.
Hata mimi sijui, si ni kweli? Huenda ni leo.
Huenda hata ni saa hii.
Sasa kama itakuwa sahihi, Alafu Yesu aje siku ya mwisho akupate katika imani, utaingia peponi?
Siwezi.
Uwezi. Sasa kumbe unajua uwezi, uko tayari kwa. Hebu mpe tusikie Mungu anasemaje. Matendo 22:16.
Haya, Matendo 22 inasema hivi.
16. Ehe.
22:16.
Safiri, naam. 22:16 Matendo, twende.
Anasema
Naam.
basi sasa unakawilia nini?
Mungu anauliza, wewe mbona unakawia? Unakawia nini? Ehe.
Simama ubatizwe.
Haya, mpe mic. Kumbe tunaambia baada ya kuona maamuzi na sasa hivi tufanyaje?
Tubatizwe.
Uko tayari? Haya, naona manyunyu mwenyekiti, sisi tuendelee ama tutapost kidogo au tuendelee? Tuendelee sio? Yule mwenye mwavuli mwingine pia kuna jamaa mmoja rasta ametulia mwavuli, Mungu ambariki. Nimesahau kumshukuru kule chini. Unajua sio mtu amefuga rasta kumdharau. Wale wenye unaona na vitambi na nini huenda wakose mbinguni, lakini hawa ndio ufanyaje? Wapate mbinguni. Haya ndio mambo yalikuwa tangu zamani. Haya, mpe mic huyo ndugu yetu. Hebu nikumbushe jina bwana, nasahau sahau sana mimi kila wakati tu nasahau.
Naitwa Munira.
Oh, Sheikh Munir. Sheikh Munir. Unaonaje leo umfuate Yesu bwana? Maana Nabii Isa kumfuata Yesu ni jambo lingine nyepesi, kazi ngumu, hulipi kodi wala hutoi shilingi. Unaonaje? Kwa sababu sisi tunaongea tulikuwa msikitini, alafu huenda ile wiki inakuja tukijaliwa, kuna kijana wa Kristo alisilimisha kutoka Kongo, akapelekwa Maka, akasoma dini, alipokuja akakataa Uislamu. Leo akija hapo utashangaa, kijana mdogo jamani, ndefu, huenda wiki ijayo hapa. Leo anatangaza Yesu. Sheikh Munir, unaonaje bwana? Uko tayari? Kwa mfano nikuulize swali jepesi. Kati ya Yesu na Muhammad kulingana na dini zote mbili Uislamu, nani ambaye ana daraja ya juu kuliko mwenzake?
Yesu.
Yesu. Sasa msubiri nini unajua? Unaonaje, uko tayari? Mimi najua hapa sasa kuna mashehe wengine wanajificha, wanavaa raia, wanakuchungulia, lakini baadaye utatuona kando kando, haina wasiwasi. Maana tulikwenda Isili wa Kristo tukahubiri hivi hivi. Kijana mmoja wa Somali akaja jioni akaniambia, bwana, mimi nimeona ukweli, maana tulimpa aya wanaruhusiwa kuwapa kama mama zao. Akashtuka, hey, kitabu cha Mungu hicho. Alipoenda kuangalia nyumbani akapata ni hivyo. Alikuja jioni saa 1, twende tumbatize. Unajua kubatiza kwa watu wa aina hiyo wanabatiza wanga usiku. Ukienda Misri wanabatiziwanga ndani ya bafu au nyumba inatengenezwa sehemu ya kidimbwi au besheni kubwa kubwa, wanatoka au kwenye pipa, kwa sababu ya hofu ya maisha yao. Maisha yao wanahofia. Kwa nini? Ukiingia katika dini kutoka hairuhusiwi, shingo inashughulikiwa. Hiyo ni habari nimesoma kwenye vitabu, wala haiwezi. Si unajua hiyo eh? Man qala dinahu faqtuluhu, toa shingo. Hiyo ndio ruhusa. Kwa hiyo bwana, unaonaje? Uko tayari?
Niko tayari mwalimu.
Haya, Mungu akubariki.
Mpe kiti hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe
Bwana Yesu asifiwe.
toa hiyo njugu aketi hapa.
Hebu tupunge mkono. Hii ni kazi. Alipokuja tu ustazi alikuwa ametepeta kidogo. Labda tu nimwambie, hebu asikae kwanza, akae tu mwalimu wangu hapa. Ah, sawa kabisa. Unajua huyu Onyango alikuwa ni Muislamu. Hichi kipara msikione kimeanguka chini ya mswala ule. Unaitwa mswala, mkeka.
Hiyo kiti imewekewa njugu akae hapa ichukuliwe tu.
Mipya. Kwa hiyo tunaujua Uislamu vizuri na sisi tumeasi Uislamu, tumekuja hapa kumhubiri Bwana Yesu.
Weka hapa akae.
Haleluya. Hata mimi nilikuwa Muislamu, hata jina langu sijabadilisha, naitwa Jafari Yusufu. Kwa hiyo tunamtangaza Yesu, au sio? Kwa hiyo kwa Yesu kuna raha.
Hebu tumwite tukiwa hapa.
Hebu nisomee Yohana 8:31 usikie tunakuwaje ukimpokea Kristo. Kwa maana nyinyi wa Kristo kama mjampokea Kristo, hiyo nafasi ya kumpokea Kristo.
Kaa pale.
Ustazi Bwana Sheikh Mniri kuketi hapa. Hata jina lako usibadilishe liwe ushuhuda ile ile. Maana Wakristo walifikiri kwamba Ukristo ni kubadilisha jina. Mtu wa Muniri kumwita Petro. Leo kuna Petro wengi lakini wako ovyo ovyo. Wako kweli? 8:31. Yohana
Inasema hivi.
inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu
Ndiyo, nyinyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
ehe, kidogo tena na hiyo kweli kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin.
Katika Kristo kuna uhuru.
Wewe ukiangalia utaka kujua hamna uhuru katika Uislamu, angalia Muislamu uso wake, uso umekunjamana. Ikifika siku ya mwezi wa mfungo Ramadhani utaona hana raha, kwa sababu hakuna uhuru kweli kweli. Kuna masharti magumu kweli ambayo hawezi kuyatimiza, lakini katika Kristo leo tunakuwa na furaha kweli kweli. Na pia hiyo furaha najua wengine hamna, kwa sababu hamko katika Kristo. Kwa hiyo leo hata Wakristo tuna sehemu ya kujifunza. Hatuwezi kwenda kuwafuata Waislamu kuwahubiria, lakini hatujui Kristo wetu pia. Ndio maana tunashindwa. Hata hapo nashangaa kuna Wakristo wanasikiliza, lakini kalamu na karatasi hawana kuandika ya mafungu. Mimi wakati nahudhuria mijadala kama hii, nilikuwa niko makini naandika mafungu yanayosema. Baadaye nafuatilia mwenyewe na nikalinganisha na kubainisha, kisha nikaamua kuwa Mkristo. Na nilikuwa Mkristo nikiwa ndani ya msikiti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapiga sala, mimi nimeketi pale kwa tayari, tunanyosha mkono kala ni mmoja, mimi naomba kwa jina la Yesu ndani ya msikiti, shehe wangu ajui. Maana mambo hayo. Lakini Yesu akanitoa msikitini. Na wakatuma mapepo yao, lakini hakunifanya chochote, na leo nasimama kwa jina la Yesu. Yesu ana nguvu. Nini umechagua fungu lililo jema. Kwa hiyo kama kuna Muislamu mwingine aketi hapa. Muislamu yeyote ambaye anasema dini yake haiwezi kutukanwa au kuongelewa hivi, nipo hapa, simama hapo tetee dini yako, maana umeambiwa ufanye mjadala, uhubiri dini yako. Basi unakaribisha, keti hapo tubainishe hoja. Okay, basi kabla ya hapo, kama yupo jiandae, wakati mwalimu wangu anaongea baadhi ya mambo mawili matatu. Mwalimu, karibu.
Haya, Bwana asifiwe wa Kristo. Mtu ambaye ni Mkristo afanye namna hiyo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nataka niwaambie jambo moja wa Kristo. Kazi hii ambayo mnaona tunaifanya ni kazi ambayo inafaa Wakristo wote waiunge mkono. Uwe wewe ni wa kanisa gani, hii ni kazi unafaa kuiunga mkono, kwa sababu ni kazi inayoinua jina la Yesu na inatangaza jina la Yesu, au sio? Sasa leo hapa kuna kijana mdogo amejitoa. Ukiangalia huyu kijana mdogo, usifikiri kwao mahali atarudi kuna usalama, hiyo sahau, kwa sababu ukiangalia huyu naye huyu anaitwa Japani Yusufu Masai, naye katoka Uislamu na kupata amani. Nani ambao wanasema huyu kijana hapa hapa tukitoka tuende na yeye mahali tunaenda, na ya kwamba tujue vile tutakavyomgharamikia angalau akae kwa miezi fulani akiwa mbali na watu yao. Nani anasema? Mimi naomba Mkristo ambaye amebarikiwa, ana pesa zake za halali, ametoka ametafuta, naomba aweze kutoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Kwa hivyo ingia mfuko wako, toa pesa ambayo unaona ya kwamba kweli hii nikitoa itaweza kukusaidia. Unajua kuna wakati naenda mahali na pia watu toa sadaka, watu wanakuja wanaweka 20, wanaweka 10, ukishaenda kuangalia unakuta ya kwamba ni 500, 600. Hiyo ni pesa kwa Kenya hii ambayo tunakaa sahihi. Na najua ya kwamba hapa pia tunakaa ni watu ambao wamebarikiwa na Mungu ambaye tunamhubiri hapa ni yeye unamtolea, sio mimi. Wewe toa na uweke nia, umwambie Mungu nimetoa, na nimetoa kwa sababu ya kile naona kinahubiriwa, na kuna mmoja ambaye amejitoa kwako. Nafikiri Muislamu kuokoka ni rahisi bwana.
Huyu
Muislamu huyu watu huyu anaokoka namna hiyo, nafikiri rahisi.
huyu ataweza chukua tu hata paper hapo isimame tu naye.
Ni jambo gumu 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 gumu. Lakini huyu Biblia imesema ya kwamba mbinguni saa hii ni sherehe. Mmoja hivi.
Utachukua hapo paper moja alafu ukusanye wakuwekee.
Leo hii mbinguni itakuwa sherehe kubwa sana. Nani ambaye anaungana na mimi tuchange kuhusu jamaa huyu?
Chukua tu yoyote hapo.
Naomba ya kwamba tafuta mahali mtu mmoja akuje asimame hapa. Hata Biblia tutanunua. Kuanzia hapo tutawasiliana tu na yeye baadaye, tujue tutafanyaje. Kwa hivyo naomba ya kwamba Mkristo ambaye unaona kazi hii tunafanya inafaa, ingia mfukoni wako. Wewe unajua vile Mungu amekubariki, wewe utatoa hivyo. Sitakwambia utatoa pesa fulani, lakini wewe unajua Kwa akaunti yako una pesa ngapi? Mfukoni wako una pesa ngapi? Sasa toa ile ambayo unaona itasaidia mtu huyu aweze kupata msaada. Wakati utakapofika mbinguni, hiyo kazi yako unaifanya haitasahaulika, inaandikwa ndani ya Biblia. Imeandika ya kwamba na kitabu cha ukumbusho kitaandikwa. Kwa hivyo hii inaandikwa mbele ya Mungu ya kwamba umetoa ni kwa sababu ya roho moja ambayo hatuwezi kuhubiria mtu akaokoka alafu tukamwachia akawa hatarini. Hatuwezi kubali. Kama serikali ya Kenya ni serikali ambayo haiwezi kukubalia mtu akafanyiwa vibaya kwa sababu ya imani ambayo ameweza kuamua mwenyewe. Kwa hivyo naomba kwamba Wakristo wekeni hela hapo, tujue jinsi ambavyo, na tunaomba hata kama wewe una mtu mwingine ambaye unamjua ni Mkristo amebarikiwa na hela zake, muongeleshe, mwambie kuna mtu mmoja amejitoa, na nataka nikwambie utaweza kufanya kazi ya Mungu hiyo, ili huyu jamaa asije akaregret kwa nini nimeingia Ukristo, asije akaregret aseme kwamba ni kwa nini nimeingia Ukristo. Wakristo hata kama Ukristo haupelekwi na pesa, kile ambayo wanakuwa nacho kidogo wanatoa kwa moyo. Kwa hiyo hiyo nafikiri ya kwamba inaeleweka kwa kila mmoja. Nawahakikishia huyu kijana huyu, nawahakikishia tukiendelea mwaka mmoja hivi atarudi hapa na mtasikia ujumbe atakayehubiri hapa. Nawahakikishia hivi atakuwa mhubiri mkubwa wa kuhubiri Yesu, na najua ya kwamba hiyo linawezekana katika jina la Yesu. Kwa hiyo naomba niweze kuomba kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya kijana huyu. Kama una kofia, toa kofia yako. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwenyewe ulitupaka mafuta na ukatutuma mahali hapa mji huu wa Nakuru, na tumeendelea, tumelihubiri jina lako bila kuogopa, tumelitangaza vile ambavyo umetujalia, na tumekuwa hapa takribani ya wiki nzima, na tunaendelea kuona uwepo wako pamoja nasi. Tunaona Roho wako Mtakatifu akituongoza, kwa sababu kazi ambayo tunaifanya tunaiona. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi na uwalete wote kwako, ili wakati tunapokuja mara ya pili katika mji huu wa Nakuru waweze kupatikana wale watakao kulaki mawinguni. Wakati tumekuwa mahali hapa, umeweza kuleta kijana mdogo, amezaliwa Uislamu, amelelewa Uislamu, lakini siku ya leo ameamua kukufuata wewe uliye Bwana na Mwokozi wa dunia. Naomba ya kwamba umkinge, naomba ya kwamba umsindie njia zote ambazo zitaendelea kupangwa na muovu juu ya maisha yake, na tangaza isifaulu katika jina la Yesu.